Taifa. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limeanza kuvunja mtandao wa majambazi wanaofanya matukio ya uhalifu nchini yakiwemo mauaji yanayoendelea wilayani Kibiti mkoani Pwani baada ya kuua majambazi 6 kati ya 8 kwenye majibizano makali ya risasi na majambazi hao. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi, majambazi wawili kati ya hao walifanikiwa kukimbia huku jeshi hilo likifanikiwa kukamata silaha za kivita, mavazi ya kijeshi, bunduki za kienyeji, magazini, risasi pamoja na nyenzo mbalimbali za kufanyia uhalifu. Henry Kavirondo anaripoti kutoka Mwanza.
Katika majibizano hayo ya alfajiri yaliyodumu takriban saa 2 katika eneo la Fumagila, kata ya Kishili, wilayani Nyamagana mkoani Mwanza, majambazi hao walikuwa wamejificha ndani ya nyumba ndogo ya udongo wakipanga mikakati ya kufanya uhalifu. Wakiwa kwenye mjalala huo, ghafla jeshi hilo lilizingira nyumba hiyo, na walipogundua kuwa wapo chini ya ulinzi, kila jambazi akabeba silaha nzito kama njia ya kujihami, ingawa jitihada zao hazikuzaa matunda kwa kuwa walishawaiwa.
Tutamkamata mmoja baada ya mmoja. Kitu tunachopenda kuwaambia, waache kufanya matukio ya aina hii, waache kufanya uhalifu, wasome alama za nyakati. Afande Inspector General anasema kama watu wanafanya ubaya watalipwa kwa ubaya, na sisi tunasema hivyo hivyo, kufanya ubaya watalipwa kwa ubaya. Sisi tuko wengi, wao wako wachache.
Majambazi wawili kati ya 6 waliouawa waligundulika kuwa ni wanachama wa mtandao wa uhalifu wilayani Kibiti mkoani Pwani, akiwemo mkazi wa kata ya Kishili ambaye hivi karibuni aliwakimbia askari wa jeshi hilo akiwa nyumbani na nyumba yake kuchoma moto na wananchi wenye hasira. John Mongella ni mkuu wa mkoa wa Mwanza.
Nawaelekeza viongozi wote na sio Fumagila, kwenye mkoa wetu wote wa Mwanza kusitokee eneo ambalo hakuna madaftari ya wakazi, hakuna taarifa za wageni. Kiongozi tutakayemkuta hana taarifa za wageni, hana taarifa za wakazi, tunamuondoa kwa sababu yeye mwenyewe ni tatizo.
Kutokana na operesheni hiyo ambayo pia majambazi watatu hawakugundulika kuwa ni wakazi wa mkoa gani, wananchi wa eneo la Fumagila wakaeleza furaha walionayo, huku wakiwahimiza wenzao kutoa taarifa pindi wanapogundua kuwa kuna watu wasiofahamika.
Jeshi la polisi nalipa sifa nzuri sana kwa kazi inayoendelea kuifanya, na mpaka leo nimeshuhudia kuna jambazi mmoja ambaye yeye tutoroka Kishiri, mtaa wa Ihoshi. Leo nimemkuta hapo kwenye tukio. Hapo natoa shukrani zangu za dhati kwa maaskari wote.
Tuwe makini tunapokuwa kuna changamoto na tunaambiwa kwamba wanazeko mnapokuwa mnapata wageni lazima mjaribu kufanya ufuatiliaji, maana mgeni anapokuja kuna agizo la kwamba kwa balozi upeleke taarifa.
Hapa ni katika makazi ya majambazi 6 waliouawa leo hii na jeshi la polisi. Wananchi wenye hasira kali hivi sasa kama unavyowashuhudia wamelazimika kuibomoa nyumba hii na kisha kuchoma moto. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.